Naitwa Obokile Kibona, ni mkazi wa kijiji cha Sangambi. Mimi kero yangu ni moja tu ambayo na mimi mwenyewe yaliwahi nikuta yakaniletea shida. Kero hii ni kwamba tunashukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na uongozi wenu wote, mmekuja Sangambi kutuletea huduma ya kituo cha afya na tumefanikiwa kupata watumishi wengi ambao mmetupa, lakini bado hatujaelewa kwamba katika kijiji hiki hospitali iliyojengwa iko jirani ila iko mbali kidogo na kijiji, kwamba tunaomba kwamba nyumba sasa za watumishi, maana sijasikia hapa, labda kama mmeongelea kwenye ofisi kwamba tunaomba wawe jirani na huduma, ili sisi tunapofika pale kwenye huduma tupate watumishi, tuhudumiwe kwa muda mwafaka, tusije tukafia kituoni kwa sababu ya kukosa watumishi wako mbali na kijiji.
Kwa majina naitwa Anania Singwa, ni mkazi na ni kijana wa kijiji cha Sangambi. Mimi nihitaji tu kuweza kupata ufafanuzi kutoka kwa uongozi wa TANESCO. Gharama za nguzo kwa wakazi wa mji wa Sangambi zikoje kwa mtu ambaye anahitaji kuweza kuingiza umeme lakini anahitaji nguzo? Maana nimeona nimepata changamoto hiyo mahali pengine naambiwa kwamba unalipiwa 27, mahali pengine naambiwa 500,000 sijui na ngapi. Sasa nilikuwa nahitaji ufafanuzi kuhusiana na hilo.
Darasa la saba tuhakikishe wote wanakwenda shule. Shule tunayo hapo, kila mmoja apeleke mtoto wake shule, na kuwaandikisha pia watoto waende darasa la kwanza na ile shule ya awali. Lakini jambo lingine ni swala la wafanyakazi wa kata hii wote kufanya kazi kwa ushirikiano. Muendelee kushirikiana ili muweze kuwahudumia Wanasangambi. Wanasangambi wanawategemea sana, kuhakikisha kwamba mnatatua changamoto zao ili waweze kuendelea kuwa na imani na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo lingine ndugu zangu, msione hela zilikuwa zinatajwa hapa bilioni 9, bilioni ngapi. Rais anayeleta ni huyu rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi CCM. Ni Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameleta huu mradi wa maji. Huu mradi wa maji ilikuwa miradi kama mitano sita hivi. Nadhani ilikuwa huko Shizuvi, Mbeya DC, kulikuwa na Tukuyu, kulikuwa na hapa Sangambi, kwa Chunya nzima nadhani tulipata hapa. Kwa hiyo nyie mna bahati, na hii ni kutokana mlichagua viongozi wazuri kuanzia mtaa au vijiji, diwani, mbunge mpaka na viongozi wa kitaifa ambao Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndugu zangu, ni ushirikiano ambao Mheshimiwa mbunge anaenda anaomba kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais analeta miradi, sisi tunasimamia. Lakini pia Mheshimiwa diwani kupitia halmashauri anakwenda anapeleka kero zenu, zinatatuliwa, na leo hii mnaona kwamba Sangambi tulileta mradi wa maji na mradi umekamilika, hujakamilika? Lakini pia hapa Sangambi tukaleta kituo cha afya, kipo hakipo? Na tumeona watoto mapacha hapo wamepatikana, mshindo mkubwa umepigwa kwa mara moja. Makofi mengi sana kwa yule mama, lakini makofi mengi sana kwa baba mwenye watoto hao, maana na yeye alikaza buti mtoto akapatikana. Nimesema alikaza buti, sijasema mengine. Sangambi oye! Lakini jambo lingine hapa mmeona kwenye swala la elimu, mmekuwa na kidato cha tano, kidato cha kwanza mpaka cha nne, na jana kulikuwa mahafali ya kwanza. Hongereni sana Wanasangambi. Na nyie kwenye kituo kile cha afya mmechangia zaidi ya milioni 100. Kazi nzuri sana kwa kweli. Sasa hili ombi la mheshimiwa hapa pia niliteta pia na mheshimiwa Masache, naye na mheshimiwa sijui waliwasiliana hawa, wakasema wanataka kidato cha tano na cha sita kiongezeke, kiwe kidato cha kwanza mpaka cha nne, alafu cha tano na cha sita kiwepo hapa Sangambi. Na mimi nawaambieni, afisa elimu wa mkoa, anza mchakato kuipandisha hadhi ile shule. Sangambi oye!
Anza mchakato wa kuipandisha hadhi. Kama kuna majengo yamepungua, andika andiko maalum wapelekee pale. Kama kuna kujitolea, na sisi kama serikali tutaongeza nguvu, shule ile iwe na kidato cha 5 na cha 6. Tunachoomba tu wakifika wanafunzi hapa sasa, wale kidato cha 5 na cha 6 wasije kalowea kwenye kuchimba madini, maana wanatoka Tanzania nzima. Unapozungumzia kidato cha 5 na cha 6 hawatoki Chunya peke yake, watatoka Arusha, watatoka Kigoma, watatoka Morogoro, watatoka maeneo mbalimbali nchini, wanakuja hapa. Kwa hiyo hapa sasa muwapokee ili na wao waweze kupata elimu ya kidato cha 5 na cha 6. Shule hii tunaipendelea kwa sababu diwani wake anajitoa sana kwenye maendeleo, na sisi tunamletea kidato cha 5 na cha 6. Makofi mengi sana kwa mheshimiwa diwani na mheshimiwa mbunge. Sangambi oye! Sangambi safi! Tumetoa maelekezo pale, umeme lazima uende, imetoa ndani ya mwezi mmoja. Tuwe tumeshapata umeme kituo cha afya cha Sangambi. Ili baada ya hapo sasa, na nimewaelekeza halmashauri wachimbe kisima cha maji, maji yapatikane tupeleke pale. Pamoja na maji haya yaliyoko hapa, tunataka pia pale tuwe na kisima chetu, ili jengo lile la maabara watu waanze kupimwa pale malaria vizuri, wapime na magonjwa yote pale vizuri, pia wapewe elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya afya ya uzazi, lakini pia na masuala mbalimbali ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo daktari amesahau tu hapa. Ukila chakula usiende kulala kwanza, kaa angalau kama nusu saa hivi, afu ndio unaenda kulala. Sio unakula ndio unaenda kulala, unakuwa umetengeneza bomu tumboni. Hapo vipi? Bomu oye! Bomu safi. Sasa ndugu zangu wana Sangambi, jambo lingine, hiyo barabara nataka watu wa TARURA waniambie.